Elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa wizara yake inalenga kuwezesha mpito wa wanafunzi 800,000 kutoka shule za upili hadi vyuo vikuu kabla ya kuajiriwa kila mwaka. Akizungumza katika shule ya upili ya Nyabururu katika eneo la bunge la Kitutu Chache, kaunti ya Kisii, Machogu alieleza kuwa hatua hiyo itasaidia kuajiri zaidi ya Wakenya milioni 5 ambao hawana ajira.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa wizara yake inapanga kuwahamasisha zaidi ya Wakenya milioni 5 kupata ajira. Machogu, ambaye alikuwa akizungumza katika shule ya upili ya Nyabururu katika eneo la Kitutu Chache Kusini, alisema wizara hiyo itahakikisha kuwa mpito wa wanafunzi 800,000 kutoka shule za upili hadi vyuo vikuu utatekelezwa kabla ya kupata ajira.
What we are doing, what the Kenya Kwanza government is doing, and kindly I'm asking our people from Siaya, that was the message with my brother here, that 800,000 each year transition from secondary schools to universities and out of universities to the job market and other middle level institutions like TVET and others, 800,000 per year. And we are dispersing the money in form of capitation to all our senior secondary schools and also to our junior secondary schools. So anytime before Friday, the money should be in your respective accounts.
Waziri huyo aliongezea kuwa wizara itatoa jumla ya bilioni 28 kwa shule za upili ifikapo mwishoni mwa wiki huu. Aidha, waziri wa mawasiliano Eliud Owalo aliyehudhuria hafla hiyo alizitaka taasisi za elimu kutoa miundombinu ili wizara yake iweze kuwapa uwezo wa uunganishaji wa kidijitali.
We just want the institutions to give us the infrastructure, then our ministry, Ministry of ICT, comes up with the computers. We come and deploy the computers, then we bring people to training. So on behalf of my ministry, I want to commit that by latest next week but one, I'll be sending here 150 computers.
David Alex, Runinga ya Look Up.